Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mpaka sura ya 15. Bado tunaendelea kujifunza kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kufuata sheria zake na kutii neno lake siku zote. Usiabudu miungu mingine. Maana yake usiabudu jua, usiabudu mwezi, nyota wala kitu chochote ukakifanya kuwa ni Mungu na kukiomba kikusaidie. Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni chukizo mbele za Mungu kuabudu miungu mingine. Ukiabudu miungu mingine, maana yake unasema kwamba hakuna Mungu. Ndio maana unaabudu vitu vingine. Mwana wa Mungu, kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa, ndio chanzo cha mafanikio. Usiabudu miungu mingine. Miaka hii ya utandawazi watu wamekuja na ugunduzi mwingi, mara sijui angalia nyota, mara sijui angalia jua linavyozama, uombe chochote unachotaka. Huko sasa ndo kuabudu miungu mingine. Tumwabudu Mungu peke yake ili tuweze kufanikiwa na kufikia zile hatima ambazo Mungu ametuwekea na yale mafanikio ambayo Mungu ametuwekea. Maombi ya siku ya leo, muombe Roho Mtakatifu akuongoze na kukupa hekima katika kumwabudu Mungu. Nikutakia siku njema, tukutane kesho.